Simba mmeibuka kidedea, hongereni sana. Lakini pia nawapongeza hata na Yanga, si mbaya, mmekosa kwenye penalti, hamkufungwa mwanzoni. Na wakati mwingine penalti ina mambo yake. Inawezekana umeamka vizuri na wewe unaibuka, sio umeamka vibaya unakosa. Lakini hongereni sana Simba.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Emmanuel Limo. Kwanza wiki imeenda vizuri, wiki ya magonjwa yasiyoambukiza. Wiki nzima ilienda vizuri na kilele tumeadhimisha vizuri leo magonjwa yasiyoambukiza. Tumeadhimisha kwa kufanya michezo mbalimbali, kufunga kilele chetu salama. Michezo imefanyika salama na sisi kama Simba tunajivunia kushinda mchezo wa mpira wa miguu, pia mchezo wa volleyball tumechukua makombe. Lakini pia tungependa kuhamasisha watu wakapime afya zao kuweza kujua magonjwa yasiyoambukiza kama vile kansa, kisukari, pia vidonda vya tumbo ili tuweze kujua afya zetu.
Kwenye mpira wa miguu mmewafunga watani wenu kwa mkwaju wa penalty. Unazungumziaje, una neno gani kwa watani wenu?
Watani wajipange, wajipange. Hii ndio Simba. Timu kubwa huwa zinashinda makombe, lakini timu ndogo au timu za kawaida huwa zinashinda mechi. Sisi tumekuja kwenye mchezo wa makombe, tumeshinda kombe. Hivyo hivyo kwenye volleyball tumewafunga seti 2-0. Hii ndio Simba, timu kubwa, tunashinda makombe.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Laurent Raymond Kilawe. Tumekuja kwenye bonanza hili ambalo limeandaliwa na wilaya ya Hanang. Tumeenjoy sana kikweli, bonanza limeenda vizuri. Kiujumla mashabiki wa Simba na Yanga wamejitokeza, lakini kwa kawaida mnyama mkali lazima siku zote anang'ata tu. Ng'aa! Kwa hiyo wewe usije ukashangaa kwamba Simba imeshinda. Simba ni mnyama.
Pia nashauri kwamba hii huduma ipewe kipaumbele. Pia tumekuja kucheza mpira kati ya Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba na Yanga tunashukuru kwa kuwa tumefurahia michezo.
Mmekutana mashabiki wa Simba na Yanga, wapi wameshinda?
Unajua Yanga ni timu kubwa. Wenyewe wanajisifu, sisi ndo wenye mpira, ndo tunajua mpira.
Na huduma mmepokea vizuri mashabiki na nini?
Huduma tumepokea vizuri, tumepima kila kitu. Huduma tumepata, tumepima sukari, tumepima ukimwi.